Yeah.
Kweli hiyo inakuwaka ni principe yangu kugawa na watu wengine.
It's the unusual quality of 3P in Africa, Bill, is that we are not used to working with people whose needs are so big physically. And what happens is that when we give, and everybody has been touched by that, when we give, our hearts grow in a way that we can't get in America because the people have so much.
Sure.
Yeah, and the truth is, Sid was always especially heartfelt with regards to the extra underprivileged.
Solari iko papo.
And Dave Banks
Ndio alikuwa na hivi.
And Dave Banks attributed that to the fact that he was an orphan and had also lived a little bit underprivileged. Okay, we're going to start. Welcome to another special meeting with Dr. Bill Pettit. We call him Bill, not doctor. And the idea is several-fold, but one of the most important things for me is that you hear the truth from somebody else than me. I really believe in having teachings from different places. Translate that, David, please.
Karibuni nyinyi wote katika mkutano wetu wa siku ya leo. Leo tutakwenda kuzungumuza, mwenye atazungumuza leo ni Dr. Bill, lakini mara mingi msimuite doctor, mumuite Bill. Na mara mingi napendaka kuita watu mbalimbali ili musikie kutoka walimu wengi, musikie gisi nafundishaka na musikie gisi mtu mwingine anafundishaka.
And Bill has a very unique perspective on the three principles because he is a doctor and a psychiatrist. And I have always appreciated his integrity and honesty in this area.
Na Bill ni mwanamemba wa mafundisho hii kwa miaka mingi sana. Yeye ni dokter, tena ni mtu ambaye anatunza magonjwa ya akili kwa miaka mingi sana, magonjwa ya mawazo.
And he also has a tremendous amount of experience dealing with addiction in drugs, pharmaceuticals, and alcohol.
Na iko na experience kubwa sana kwa sababu yeye huwa anasaidia sana watu ambao wana matatizo ya kutumia drug na vile vile watu ambao wana matatizo ya kunywa pombe ambao wameshindwa namna gani wanaweza acha.
And I'm going to read the topic he has chosen that both of us are going to be sharing in, but of course we want you to also ask questions and share what you see, because that's where the best learning is.
Acha
Is there anything we need to do to get, I don't know who's on the call. Is the second, do we have the second group?
We have the second group was on the call. That was Emmanuel, but he's obviously having a little bit of trouble with his internet. And the other person is Larry Peterson, who co-teaches with me in the alcohol department. And Also he is from the same country as you, USA.
Good. Hi, Larry.
Hello, doctor.
Hello. Thank you.
How are you today?
I am wonderful. I mean, even better than I was before I came on this call.
Good.
Yeah.
I've been looking forward to listening to you.
And Larry,
Okay, well, we're all drinking from the same well and we're all made of the same energy, so we'll be talking to ourselves. Do you want to do that again, Harry? I'm sorry.
Yeah, no problem. No, there's no rules, Bill. That's the beautiful thing here is it's so the topic That we're going to be talking about is finding stillness, always, always present, even in most challenging times. So the topic is stillness, and I'm going to talk a few minutes about that using different words so you can understand. But be aware, many of you are asking, where is the healing for my alcohol drinking? Or where is the healing for my troubles? And Bill is going to point it towards the stillness that you have inside of you. Now,
Mafundisho yetu ya leo itakuwa na sujet ambayo inasema ya kwamba namna gani ya kupata utulivu ndani yako, ijapokuwa hata kama unapitia maisha magumu, unapitia vitendo vya ajabu ajabu. Na mimi nitaongea kidogo, na vile vile Bill naye atakuja kuongea ili musikie gisi sisi walimu mbalimbali na kila mtu namna anakuwaka anafundisha.
Does the teacher know what he's saying?
Yeah. So Sydney Banks talked about stillness in different ways, and I thought I would just go through a little pattern that he described the stillness in.
Mwalimu wangu ambaye anaitwa Sydney Banks aliwahi kuongea sana juu ya neno utulivu, na mimi vile vile nitaenda kuiongea katika njia ambayo naelewa.
At the beginning, he talked about a quiet mind.
Hapo mwanzo aliongea juu ya namna ya kutuliza akili.
Then later, he started to talk about the world of no thought.
Na baadaye alianza kuongea kuhusu ulimwengu pasipo mawazo.
And he defined no thought as no negative thinking.
Na baadaye akaongea kuhusu mawazo na mawazo mapotofu vile vile au pensée négative.
He also described stillness as being in the now.
Na aliongea kwamba kimya ni kitu ambao tunapata kwa wakati huu.
I mostly describe stillness as silence.
Na mimi kibinafsi utulivu naweza kudéfinir neno utulivu, au kwa upande wangu naelewa utulivu maana yake ni kunyamazisha akili.
And after in his later years, he describes stillness as beyond time, space, and matter.
Na baadaye akasema ya kwamba utulivu ni muda ambao mtu anakuwa na ukimya na muda wa kusikiliza na kutafakari.
He also described silence and stillness as formlessness.
Na alisema ya kwamba utulivu na ukimya ni vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho, havina umbo.
And I most often, when I am talking about healing, which is really all I am ever talking about, nothing else, not to get rid of the drinking of the alcohol, but where is the healing? That is the stillness that Bill is going to be describing in his way, not my way, his way. And again, I want to emphasize, listen to the fact that he is sharing from what he understands. Although we are both talking about the same thing, the essence of what Bill shares sounds quite different than what Harry shares.
Na mimi leo nitaongea sana juu ya neno utulivu. Siko hapa juu ya kuongea juu ya pombe, ulevi, hapana. Nitaongea juu ya neno utulivu na nitaongea muhali yangu ambayo mimi naielewa, na vile vile Bill naye ataiongea uhali ambayo anaelewa pia.
Another word for stillness, of course, could be God.
Na neno ingine ambayo inaweza kumaanisha utulivu ni maisha ya kuwa pamoja na Mungu.
And our teacher often said the only way to God is through a positive feeling.
Na mwalimu ametufundisha kila mara ya kwamba njia moja ya kuwa pamoja au kuambatana na Mungu lazima tubadilishe mawazo yetu.
And Bill is affiliated with 3P in Africa.
Na Bill mmoja wetu rafiki wa mafundisho ya kanuni tatu Afrika.
What that means is he has a successful practice, but he also helps 3P in Africa to raise the energy and the understanding of the three principles.
Amesaidia sana kukomaa kwa mafundisho ya kanuni tatu katika Afrika na sehemu nyingi sana ambayo amesaidia hii mafundisho ipate kukomaa.
I'm going to say only one more thing and then turn it over to Bill. Bill wrote to Harry and said, "It is not really like work coming to Africa. It is more like playing."
Na nitaenda kuongea neno moja tu na kisha baadaye nitampatia Bill na yeye apate kuongea. Aliniandikia akasema ya kwamba kuja kuzungumza Afrika ni jambo moja la maana sana la muhimu katika maisha yangu.
It means he likes the feeling.
Ni kusema kuna kitu ambacho kinamvutia wakati anapoongea katika nchi zenu.
And with those few words, Bill, I will turn it over to you.
Acha basi nimpatie Bill apate kuongea sasa, kama vile mwalimu wetu wa leo.
Harry and I are similar in our definition of a few words.
Mimi na Harry tuna hali yetu ya kuongea inafanana wakati tunapoongea maneno yetu.
Wow, thank you, Harry.
Asante sana Harry.
I think Harry makes a good point in that my words may be different, but I'm speaking from the same place, which is love and presence as best as I can.
Kweli Harry kama jinsi alivyosema, sisi wote tunaweza kuwa tukizungumzia juu ya kitu kimoja, lakini tukitumikisha maneno ambayo iko tofauti ya mwingine na mwingine vile vile.
There is a Hebrew saying that I happen to love a lot. The saying is, "What comes from the heart reaches the heart."
Na kuna msemo ambao unasema ya kwamba kinachotoka moyoni kinafika moyoni vile vile.
I kind of get present myself as best as I can, and I listen to see what God has come through me or gives me to share.
Na mara mingi huwa nashukuru Mungu kwa sababu si kwa nguvu yangu, Mungu njo ananipatiaka huu uwezo wa kuweza kufundisha watu wengine.
The reason that we value stillness of or presence, as Harry said, or an open heart, because they're all the same thing, is that that's where the gold is, metaphorically. That's where the answer is.
Kwa sababu gani napendaka sana kuzungumuza juu ya utulivu? Utulivu ni jambo mzuri sana. Katika utulivu ni hapo tunaweza kuona nguvu ya Mungu. Katika utulivu tunaweza kufikia mambo mingi sana katika maisha yetu.
Almost 20 years ago, a colleague of mine spoke for 3 days to a group of about 100 Orthodox Jewish people. And at the end of the third day, or halfway through the third day, one of the people asked, "You talk about presence. How do you define presence?"
Miaka 20 iliyopita nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anafundisha conference kwa kundi la watu wanaitwa Wayahudi, na alifanya siku 3 akifundisha, na wakati alipokuwa siku ya tatu ya kufundisha, mtu mmoja akamuuliza swali, "Mbona unaongea sana juu ya wakati wa sasa, unaongea sana juu ya present, unaweza kudéfinir present kama kitu gani?"
And I said to the lady who asked, "Presence is hard to define, but you know it when you see it and experience it."
Neno present linakuwa na ugumu sana kutafasiri, lakini unaweza ielewa wakati unapoiona na kuielewa, unaweza kuidéfinir au kuelewesha mtu mwingine maana ya neno present.
Every one of us knows when the person that we're with is totally present with us and when they're not.
Sisi wote jinsi tulivyo hapa tunaelewa mzuri ya kwamba wakati mtu iko pamoja na wewe kwa wakati wa sasa, unapaswa elewa tuko na fulani leo, na kama mtu iko absent au haiko pamoja na sisi, tunaelewa hiyo mzuri sana.
Understanding the three principles as I understand them is helps us realize when we are not present and helps us sooner to get present. And I'll talk more about that.
Na hii mafundisho ya kanuni tatu au mafundisho ambayo tunafundisha inazungumza juu ya principe tatu, imetusaidia sana kuelewa maana ya kuwa kwa wakati wa sasa, kuwa present, na nitakwenda kuizungumza sana kwa siku ya leo ili tuelewe kwa kindani kuhusu neno hili kuwa sasa kwa wakati huu.
As Harry mentioned, when we are present in our lives, even things that would appear difficult to other people can be experienced as joyful in that moment.
Na kama mtu anaishi kwa present yake, inakuwa ni wakati mzuri sana ambao hata mtu anaweza kujisikia furaha ndani yake.
About 30 years ago in the United States, the company that made camera film had people take pictures over a 24-hour period, and their film was free and it was processed for free. And they did this, took pictures of healers, of people that were healers from different religions, different groups of people.
Miaka 30 iliyopita wakati walifanya kamera, watu walikuwa busy sana kutumikisha kukamata mafoto ambayo ilikuwa ni picha za watu ambao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajihusisha sana na kazi ya uponyaji katika department mbalimbali, watu ambao wanashughulika kusaidia watu katika uponyaji.
The reason I tell this story is because Harry reminded me of it when I said being with you is not work, it's joyful play.
Kwa sababu gani niko naenda na hiyo historia? Ni kwa sababu Harry alisema ya kwamba ni jambo la muhimu sana mimi kukutana nyinyi siku ya leo. Kwangu mimi sione kama vile kitu cha kawaida tu, lakini kwangu ni furaha kubwa sana siku ya leo kuwa mbele zenu.
A photographer went to this pediatric, a doctor who cares for children. He went to her office to take a picture of her. I'll go, I can, you go, I'll go ahead. She was an African American woman who was a physician for children. She was 85 years old and she was still working as a pediatrician.
I doubt they know what that is,
Kuna mama mmoja ambaye alikuwa wa asili ya Afrika, alikuwa anaishi pale Amerika, ni Mwamerika wa asili ya Afrika au Mwamerika mweusi. Huyu mama alikuwa na zaidi ya miaka 85 na kazi yake alikuwa pediatre, alikuwa mganga wa watoto.
She was a doctor who cared for little children, for children.
Na yeye alikuwa mganga wa watoto, alikuwa pediatre.
And the interviewer said, "You are 85 years old. When do you plan to retire from your work?"
Sasa huyu mama walimpitisha kwa interview, wakaanza kumuuliza, wewe umekuwa na miaka 85 na ungali unatumika, sasa unapangilia kustaafu au kuacha kazi wakati gani?
And this beautiful black doctor looked at the man and she said, "The day that I come to my office and I experience it as work, I will retire."
Akasema ya kwamba siku nitakuya kukazi na nikipatwa na matatizo mkazi yangu, hapo njo nitaacha kazi hii.
She was pointing to what Harry was talking about, that she was so present with a loving heart to these parents and their children that she did not experience going to the doctor's office each day for 60 years as work.
Na huyo mganga alikuwa anafurahia sana namna alikuwa akisaidia watoto wadogo vile vile na wazazi wao. Hakujali miaka zaidi 60 ambayo alikuwa katika hiyo kazi, lakini kitu alikuwa anaangalia ni upendo wa kazi ile ambayo alikuwa akiifanya.
I asked you to please not hear that what I'm saying is what you should experience, but only to be open to what's possible to experience.
Na ningependa kusema ya kwamba sio tu hii ambayo mimi niko nazungumuza jo vitu utakavyopitia, lakini ni vile ambavyo unavyowaza ndani yako.
I think sometimes a picture makes things, for me, makes things clearer. So I'm not a very good artist, but I've made a little picture that I want to show you.
Oh, impressive, Bill.
Nina picha zimoja ambazo nitawaonyesha kwa sababu mimi huwa napenda picha sana.
While Harry was talking, I made this little picture, and I don't know if you can see it or not. It My people are little stick people, huh? And this is a stick person with a snorkel. Do people understand the snorkel?
Probably not, Bill. They're not too much water there.
What is it, Edward? What is my translator's name?
No, David.
Pardon? David.
David.
David, do you know, can you explain a snorkel? This man is swimming in the water, but he has a snorkel that's 3 feet long. And as long as the water in the lake is calm and his snorkel is above the water, he can breathe down here. He can breathe even though he's under the water because of the tube that he has to go up to the air. Can you explain that?
Hii picha ambayo naweka hapa ni picha ya mtu ambayo iko ndani ya maji, iko na tube. Kuna mara nadhani mushaona wale ba plongeur mara mingi wanakuwaka na tube iko yule ya kupumzia ya. Iko ndani ya maji, lakini ile tube ambayo iko juu iko inamsaidia ili apate kupumzika. Hii ndio picha ambayo niko napenda nizungumzie.
To me, that's like when we are present, when our heart is open, when we're calm.
Na kwangu
This is why this is why what that's like.
Hii mfano naitosha ni kama wakati tuko hai, tuko na uhai, tuko tunaishi mu présent yetu, tuko kama vile mtu anaweza kuwa iko ndani ya maji, lakini iko anapumua na iko ndani ya maji kupitia hiyo tube ambayo iko yulu.
What I learned from Mr. Banks was that I can't control what thoughts come into my head, but I do have control over what thoughts I give attention to.
Sawa sawa na mwalimu wangu Sydney Banks aliwahi kutufundisha kwamba hakuna mtu mwenye anaweza contrôler mawazo gisi na kuyaka ndani ya kichwa ya mtu, lakini kitu kimoja tunaweza contrôler kazi ya ile mawazo ambayo inafanya ndani yetu.
If I get upsetting thoughts in my head, but I don't feed them and I don't fight them, I will stay in this state of mind.
Ninaweza kuingiwa na mawazo mabaya ndani yangu, lakini kama sigombane nayo nitakuwa sawa vile huyu mtu hapo, japokuwa niko katika hatari ya maji, lakini niko napumua.
If I start giving the upsetting thoughts, whether they're worry or anger or jealousy, if I give them attention, I'm going to pull myself underwater to where now I'm over 5 feet underwater and I only have a 3 foot snorkel. This is what it's like when we're upset.
Sasa mnaona hiyo foto ya pili katikati, huyu ni mtu ambaye alipatwa na mawazo fulani, kisha ile mawazo anaishikilia, inamletea huzuni, inamletea hasira, inamletea uwivu. Sasa angalia gisi anazama pale, hawezi pumua tena, anakuwa ndani kabisa ya maji, anakuwa ni hii picha ya pili hapa.
Mr. Banks often said if people were not afraid of their experience, the world would change in a short period of time.
Na mwalimu wangu Sydney Banks alisema ya kwamba wakati mtu anaanza kuwa na uoga juu ya matukio fulani ambayo iko inamfikia mu maisha, huyu mtu ni lazima aone kama dunia yote imebadilika, hawezi ipenda tena.
If we start to see that whenever we lose a loving feeling, it's calling us to stillness, to be present as best as we can.
Na wakati sasa tunakumbuka ya kwamba wakati ninapopitia matatizo au mashida ndani yangu, iko kama vile ni sauti iko ina inapenda nirudishe kukaa katika hali ya utulivu.
My metaphor is that God has placed cork in our butt that helps us get back to the surface. Do you know, David, the cork?
He won't know. It's much too complicated.
Yes.
That will Let me see.
Oh, yes.
Let me see. Cork, if you push cork under the water and let go of it, it comes back to the surface, David, right?
Yes, we have seen it with those people who enters into the water.
So when we get calm, we naturally, our thinking quiets down naturally, like Harry was talking about. We come close to that period of no personal thought. By getting present, it happens effortlessly, and we come back to the surface.
Na sisi wote wanadamu, Mungu ametuumba ni kama vile sie wote ametupatia ile tube ya kutusaidia wakati tuko katika hatari ya maji ambayo inaweza kutusaidia kupumua, lakini ile tube yetu inaweza kutumika ni wakati ambapo tunaporudisha mawazo yetu katika utulivu, na ni hapo ambapo inaweza kutumika kwa kutusaidia kupumua hata kama tuko katika hatari.
I will stop in a few minutes. In about 3 to 5 minutes, I will stop and take questions.
Mimi napenda kwanza nisimamishe kufundisha kama vile dakika 3 au dakika 5, na kisha baadaye nitapenda muniulize maswali, tuingie katika kipindi cha kuuliza maswali.
I would like to make a couple of points before I stop.
Acha niongee kitu kidogo tu mbele ni tuingie murepo ya 3 à 5 minutes.
When a person is 5 feet underwater with a 3-foot snorkel, their only job is to get back within to the surface.
Wakati mtu anaingia ndani ya maji, amekuwa kama vile metre 5 ndani ya maji na hana tena mwaye ya kupumua, kitu kinaweza msaidia ni kupanda juu ili afike juu ya maji ili apate kupumua tena mara nyingine.
So also when we are upset, our only job is to get as quiet as we can and as present as we can. That's our only job.
Na wakati wowote tunapojawa na hasira ndani yetu, hakuna dawa ingine ambayo tunayoweza kutumikisha bali ni kukaa kimya, ili tena tupate kurudia pa nafasi yetu ya utu, tupate kurudia mupreza yetu au mkawaida yetu.
If I think all I have is my intellect, then it will be difficult for me to get quiet. I will try to figure it out.
Wakati tunapotumikisha akili zetu wenyewe, inakuwa vigumu sana kupata majibu yetu. Nitajaribu kuongea hii kwa upana zaidi.
If I know that I am connected to God's wisdom, I will get as quiet as I can so that I can hear it.
Na wakati wowote ninapotambua ya kwamba akili zangu zinaunganishwa na hekima kutoka kwa Mungu, ninaweza kutuliza mawazo yangu kwa njia yoyote ambayo iwezekanayo.
Some religions call that spiritual wisdom within our beyond our intellect, they call it the Holy Spirit.
Watu wa madini au watu wa makanisa wanaita hiyo ni hekima ya kiroho au roho wa hekima.
Moment to moment in our life, we're either listening to our thoughts Or we're listening in silence to the Holy Spirit.
A sec, have we lost the sound from David?
I don't know.
Yeah, I'm just,
It's on it, his he needs to be unmuted.
Is he muted?
Yeah, he was. Yeah.
Oh, it's just a sec. Just give it a second for him to come back.
Okay.
This quite often happens.
Okay, it's okay.
Yeah. It's just big
And who is my other man here?
Emmanuel.
Hi, Emmanuel.
And he has a woman's group in another village.
Okay. Yes. Hello, everybody.
Yeah. Are you back, David?
David,
Are you back, David?
Yes, we are back.
Okay.
Did you want me to speak again, David?
Yes, because we could not hear the last word.
Yeah, continue. Go ahead.
Sure. I'm not sure I remember, but my point is that if we know that we have this divine wisdom within our consciousness, if within us, that God has given us a wisdom beyond our brain, when things are hard, if we can get present, we will be able to hear better that guidance from God that He's trying to guide us out of the difficulty, through the difficulty.
Oh.
He's frozen. He's frozen. Well, it's okay. We'll just
And Bill, I really like when you relate it to the Holy Spirit. That's really quite brilliant, because that's a language that they understand on a big level.
Good.
Yeah. So we're just
I had a Catholic nun that had panic attacks that was really helpful.
Yeah, exactly.
Yeah.
So draw that comparison of the inner spirit, the wisdom and the Holy Spirit in your words.
Okay. So he first of all, I'll say, David, what I used to do. When I used to get upset, I used to say things and do things that made things worse.
Na wakati wowote ambapo nilikuwa nimejawa na hasira, vitu vyote vilikuwa vinaharibika. Hakuna kitu kizuri ambacho nilikuwa nafanya kwa sababu ya hasira yangu.
I did that innocently for many years because I didn't know that the Holy Spirit was within me.
Nilifanya hivyo kwa miaka mingi sana, lakini nilikuwa innocent, nilikuwa mtu ambao sijui, kwa sababu sikuwa naelewa ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu ambaye anaweza kuniongoza.
What I came to realize that when I was upset, I was not very smart.
Na wakati ni,
I was not very smart at all. And I was never very smart when I was upset.
Sasa wakati nilikuja kutambua ya kwamba wakati ambao nimejawa hasira siko katika hali mzuri.
So I learned when I was upset to keep my mouth shut.
Na kitu ambacho nilijifunza wakati wote ambao najawa na hasira nasirika, nilikuwa nafunga kinywa changu.
If I had to, I never did, but I thought of putting tape on my mouth so I would stay quiet.
Na mara mingi nilikuwa naweka ile tape nafunga kinywa changu kabisa ili ninyamaze nisitamuke maneno mabaya.
I had a little boy in the hospital. He said, "Doctor, what do you do when you get upset?" I said, "I put duct tape on my mouth so I don't say anything stupid."
Sasa nilikuwa na vijana wengi ambao natumikaka na wao kwenye hospitali yangu, walikuwa wananiuliza, "Dokta, wakati huko una hasira unafanyaka nini?" Nilikuwa nawaambia kwamba wakati mmejawa na hasira Nakamataka tape nafunga kinywa changu ili nisizungumuze maneno ya upumbavu.
And then I put my hands under my legs so I don't do anything stupid.
Na tena nikishafunga kinywa changu nakamata mikono yangu naiweka ndani ya miguu yangu ili mikono yangu isifanye kitu cha upumbavu.
And then I wait and get present as best as I can until I feel better. That feeling that Harry talked about, I wait for that feeling to come back to me, that loving feeling, that quiet, calm feeling. And when that feeling comes back to me, I know that I can take my hand off my mouth and take my hands from beneath my legs.
Na nilikuwa nikifanya hivyo mpaka wakati nitaona nimerudia katika hali yangu ya utu wa kawaida, hali ya mzuri, hali ambayo inaleta upendo, hali ambayo inafurahisha. Na njoo hapo sasa ninaweza sasa kutosha kinywa changu, mkono wangu kwenye kinywa, kwa sababu najua ya kwamba nimerudia katika état yangu au hali yangu ya utulivu.
And I'll finish with, we are all going to have difficult times in our lives. Some people have more than others, but the thing is the same. If we get upset, to get as quiet as we can and present as we can, that's where the answers are. That's where the feeling is, and that's where the wisdom is.
Ninajua ya kwamba tunapitia mambo magumu sana sisi wote, ijapokuwa tatizo zetu
He's frozen, huh? Okay.
Maybe Bill, I just want to say one short thing here.
That's fine. That's fine.
Yeah.
Na hiyo inaweza kutusaidia.
It is not only for when you are upset. When I am in 3P in Africa, there are many, many confusing situations that I have to deal with.
Na hiyo hali haitokee tu wakati ambao una hasira. Sinaona mimi wakati nilianza kufundisha hii mafundisho ya Principe Tatu Afrika, nilikutana na magumu mingi na vitu mingi sana ambavyo vilikuwa vinanichanganyisha akili na mimi.
And like Dr. Pettit, as Bill, in the past, I would think, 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 think a lot about it. And then finally, after a week or so, or several days, come up with an answer.
Na kuna wakati nilikuwa na mawazo mengi na waza na waza na waza, lakini baada ya siku chache, labda baada ya wiki chache, nitakuja kupata jibu la hiyo yote mambo ambayo nilikuwa napitia.
Now, often I just go on my bike, go for a ride. And while I am riding, or where I stop at the ocean, the answer comes from the silence.
Sasa kwa wakati huu nafanyaka kitu gani? Kama nina vitu vingi ambao siwezi kupata jibu, ninakamataka vélo yangu naenda naanza kuzunguka karibu ya océan. Kwa wakati kidogo, naona mawazo yangu inarudia katika ukimya na napata majibu ya maswali ambayo ilikuwa inanisumbua ndani ya akili yangu.
And there's the answer.
Kuna majibu ya maswali yetu,
And it works 100% of the time.
lakini hayo majibu yanakuja kwa wakati wake.
So instead of spending 2 weeks trying to figure out what the answer is, the silence lets me know the answer in a few minutes. And I don't have to think about it.
Naweza kuwa na tatizo linasumbua hata wiki fulani, wiki kadhaa niko nasumbuka na kile kitu, lakini wakati nitapata tu utulivu, naweza kupata jibu tu mu dakika kidogo tu, napata solution ya maswali ambayo inanisumbua.
And I always feel this heaviness go bye-bye.
Na ule wote uzito wa mambo ambayo ilikuwa inanisumbua yanaenda kabisa,
Because the answer is healing.
Kwa sababu ile majibu inaleta uponyaji ndani yangu.
Go ahead, Bill.
Well, I will echo
Acha tusikie Bill.
I will echo what Harry said. What came to me is stillness, love, and wisdom are like three close friends that always travel together. Stillness,
Utulivu, upendo Na hekima, hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinatembea pamoja, ni marafiki wakubwa sana.
love, and wisdom. I'm really open to thoughts or insights or questions that people might have. This is practical. This is not hypothetical. This is practical.
Na wakati niko nafundisha, napendaka tukuwe tunafanya vitu ambavyo viko pratique, na ndio maana napendaka nafundisha kisha naachia watu nao waulize maswali, na ndio maana niko napenda niache muda wa watu wapate kuuliza na wao.
So we will open it up to questions, Bill. Let us do that.
If I, before I do that, I moved to share something that I think will just be a nice bridge. Is that okay?
Oh, for sure. Go ahead.
Okay. David, this is a quote from the famous scientist Albert Einstein. And only this is not the science that we think of. It relates to what we've talked about. Shall I read? I'll read a sentence at a time. It's this long. I'll read a sentence at a time and ask you just to translate it and let people just let it go in. They don't have to understand it here. Just let it go in.
Ninapenda nisome shairi kidogo ambayo imeandikwa na scientist fulani. Nilipenda niwasomee na nyinyi ili musikie gisi anavyoandika.
I think Mr. Banks and Dr. Einstein would have had really nice lunch meetings.
Na huyo Dr. Einstein alikuwa na muda mzuri ambao alikuwa akitumia chakula cha mchana.
Dr. Einstein says a human being is part of the whole, called by us the universe.
Alisema ya kwamba mwanadamu ni sehemu ya kitu ambacho kinaenea, ambao sisi wote tunapatikana ndani ya hicho kitu.
A part limited in time and space.
Na yeye amekuwa kama kitu ambacho kina muda na wakati wake.
He or she experiences himself or her thoughts, thoughts and feelings as something separate from the rest.
Na huyu mwanadamu ana mawazo na vile vile ana hali ya kujisikia kitu fulani ndani yake.
A kind of optical delusion of his consciousness. Big words, that's okay. A kind of optical delusion of his consciousness.
Na kuna mara dhamiri yake inakuwa na mageuzi fulani, kama inaweza ikapande au kuteremuka.
This delusion is a kind of prison for us. It's a kind of prison.
Na hiyo hali inaweza ikamfanye mtu ajisikie anaishi kwa wakati wa sasa,
restricting us to our personal decisions And to affection, to love for the a few persons nearest to us.
Na kutuongoza kwa kuchukua maamuzi yetu, labda inaweza kuwa maamuzi ya upendo au maamuzi ya huzuni.
I think this next is what Harry was talking about. Our task must be to free ourselves from this prison by widening our circle of compassion.
Lakini sasa kazi yetu sisi tunapaswa tufanye nguvu sana, tutoe katika hilo gereza ambalo linatufunga kila wakati,
To embrace all living creatures and the whole of nature in its beauty.
Ili tufikie kuona uzuri wa viumbe vyote ambavyo vimeumbwa kwa ajili yetu.
I think the African people have known this for many thousand years, many more than some other cultures.
Na hii shauri ambayo nimezungumza hapa, watu wa Afrika wameijua sana miaka maelfu na maelfu kushinda hata rasi zingine za ulimwengu. Waafrika walikuwa wa kwanza kutambua vitu kama hivi.
I see you nodding your head, Emmanuel. Does that ring true?
Nimeona pale Emmanuel alikuwa anatingiza kichwa chake. Emmanuel, umeamini hiyo ni kweli?
Yeah. Okay. I'll take questions.
So let us have
Basi acha nimalizie hapo kwanza, tuingie katika kipindi cha maswali.
And there's no silly you can tell them, David, there's no such thing as a silly question.
Kwangu mimi hakuna swali mbaya, maswali yote ni mazuri.
And the same for your group, Emmanuel. If they have a question, feel free.
We can take turns.
Bila nasema kwamba tunaingia katika kipindi cha kuuliza maswali na maswali ambayo tuko tunauliza, kwangu mimi naona hakuna swali mbaya. Kila swali ambayo kila mtu anauliza ni swali mzuri. Karibu sana ndugu Jean Paul.
Utauliza sema tena, kama nikimuuliza hii atakuwazidi kuhusu mafundisho ya leo,
Ndiyo, niko na swali.
Ndiyo mafundisho ya leo. Karibu.
Jina?
Ni Jean Paul Kajanga.
I'm called the Jean Paul Kajanga.
Nafurahi sana kwa mafundisho ya leo,
I'm very happy for the sharing of today.
Good.
Ila shida niko nayo ni wakati nilipata shida, mtu ananiingiza msumari mu sikio.
Good.
I want to talk about the challenge I faced last time. Someone tortured me and he pushed a nail in my ear.
Sasa wakati ilikuwa ni vita, nilikuwa déjà na comprendre ni vita, ningekamata vile.
Because it was during the war time, I understood that the person he did that by the intention of war.
Wakati ninafika hapa sasa, ile kitu inanisumbua kwa masikio, nasikia nalumia, nakumbuka ile yote.
Now, while I'm living here in the camp, the wound inside my ear gives me a lot of pain. And after that, I will start remembering the memories of what happened to me will start coming in me.
Na hii ilisha kutesa sana, kila mara wakati nakumbuka nasikia mbaya sana, nachukia kabisa. Sasa inatuma mimi naendelea kuzama kuteseka.
And that is like a habit. When I remember what happened to me, it affects me. And I go back into that memory.
Ndio mimi nauliza kama naweza kufanya nini juu inasumbua kabisa mpaka sasa.
Now, this is my question. What can I do? Because while I have pain, I have to go back to remember what happened to me. So what can I do To avoid that? That is my question.
And can I have the man's name? His name?
Jean Paul.
His name Jean Paul. Jean Paul.
Hi, John Paul. Hi, John Paul.
Jambo Jean Paul.
Jambo.
Hi.
John Paul, that is a beautiful question. And I suspect there are people in both groups that have memories that they experience as painful that get triggered by life circumstances, and they'd like to get free from the suffering that you talk of.
Jean Paul, nafurahia sana swali ambao unauliza na naamini ya kwamba katika hizo zote groupe mbili ambao tunakutana nazo hapa, najua mna watu ambao wana hali kama hiyo yako ambayo inawaletea kumbukumbu za mateso ambayo iliwafikia katika maisha yao wakati wanapopitia maisha magumu ambayo inawakumbusha ile yote iliwafikia mu maisha.
My experience of being a doctor for over 50 years is that a large amount of people, even in the United States, are going through life, if you will, carrying a burden, almost like pulling a sled with a lot of weight on it through life, wondering why life is so hard.
Experience niko nayo mie, niko docteur pendant 50 ans, nimetumika miaka 50 na natumika sehemu mingi sana, na hasa natumikia katika nchi ya Amerika. Nimekutana watu wengi sana ambao wamepitia matatizo makubwa katika maisha yao na wanakuwa sawa vile mtu iko anakokota kimuti ambao ni kizito sana, ambaye anakokotana nacho kila siku na kimekwisha mulemea kabisa, kwa sababu kina kilo sana.
And I want to acknowledge to you, John Paul, that the physical pain that you experience from that torture is an added factor here. I want to acknowledge that.
Na napenda nikuambie kitu kimoja, Jean Paul. Maumivu ambayo unayosikia kwenye mwili wako kwa sababu ya torture fulani ambayo umepitia ni jambo la muhimu ambao niko napenda tuongee kwa siku ya leo.
I want to make the point that Harry spoke to or pointed to, that spiritual healing 100% of the time brings psychological healing.
Kama gisi rafiki yangu Harry alivyozungumuza, uponyaji wa roho, wakati roho inapona au uponyaji wa kiroho, mara mingi 100% unaleta vile uponyaji wa mwili.
It also, interestingly, spiritual healing 100% of the time brings as much physical healing as the body is capable of at that time.
Na wakati uponyaji wa kiroho umefika kwa mtu 100%, na mwili wa mtu unaanzaka kupona kwa wakati ule.
So spiritual suffering innocently impedes not only the psychological healing, but the physical healing.
Na maumivu ya roho wakati yanapoisha haiponye tu magonjwa ya roho, na vile vile inaponya na vile vile magonjwa ya mwili.
I have a statement here that comes to mind that please don't hear any shoulds, just hear possibilities.
What do you mean by shoes?
Shoulds meaning you must do this. This is the way to. No, it's not. It's not that. It's not a should. It's just speaking to possibilities. What could be possible.
Msemo fulani umekuja ndani ya kichwa changu ni kusema usisikilize ile alama ya mtu iko anafanya hivi, lakini usisikilize kwa geste, lakini sikiliza kwa maneno.
The quote is this: "Life might bring you challenges, but only because you have asked it to bring you challenges."
Maisha inaweza kukuletea matatizo kwa sababu umeamua kutembea kujisikia matatizo.
So that you can grow to maturity in direct to bring love to the world.
Na unaweza kukomaa na kuwa mature na kuleta furaha katika ulimwengu.
It's hard to for me, it was hard originally to realize that things happen to me, not to me, but for me. Things give me an opportunity to reach a new level of understanding, a new level of love.
Acha nikwambie mambo ambayo imenifikia mu maisha mimi imenituma mimi nipate kupanda niveau ingine ya kufikia upendo ndani ya maisha yangu.
It is true for all of us that if we have things that we have not come to peace with, when they are triggered, we will have the memories come back into our head.
Na ni kweli wakati kuna vitu ambavyo vinatusumbua katika maisha yetu, na kama hatuyapata usalama kupitia vitu vile, vingali vinasumbua tu vichwa vyetu kila siku.
And the memories will bring physical experiences before we even are conscious that we're thinking about it.
Na zile kumbukumbu zinatuletea mawazo makali sana, hata kama huyafikia kuviwaza, zile kumbukumbu tayari zilishatuletea mawazo makali.
Does that resonate, John Paul, that this happens very quickly?
Come on, please.
I'm asking John Paul, does it happen so quickly that you don't experience a choice? You're already experiencing the memories in your body.
It's spinning quickly. It's moving quickly.
Je, Jean Paul, swali yangu ni hii. Je, hiyo hali inakufikiaka tu brusquement hivi, unaanza kumbuka hivi vitu vinakuya kwa haraka pasipo kupata attention fulani mbele hiyo hali ya kufikia?
Na wakati nasikia sikio inaluma bete mimi nakumbuka.
Yes, most of the time it happens quickly. The time I feel pain and also I will start feeling it.
Yes. Okay. Now, it's at that moment where there's a choice. If you have some more understanding, you'll experience a choice.
Na ni kwa wakati huu sasa ambapo unaweza kujisikia kufanya maamuzi fulani ndani yako.
To the degree that you get frightened by the experience, you will do as Harry talked about. You will go to your intellect to try to stop it, try to do something about it.
Kama visi Harry alivyozungumuza, kuna wakati kama niveau ya maumivu na kuwazia inakuwa mingi, unaweza tumikisha akili zako za mkichwa kusema acha nitafute njia ambayo inaweza kunisaidia kutokana na hii.
Harry, David, I'm going to ask Harry a question. Harry, did I talk about the soldier who had his nine colleagues killed in the war?
No, but make it a short story, Bill, please.
I will. I'll make it short, but I think it's relative. I'm going to tell a story, John Paul, in hopes of being able to make in the extreme to see the power of presence, the power of stillness.
Jean Paul, ninapenda nikuambie historia fulani ambayo ijaribu kutusaidia ili tuone namna gani nguvu ya kurudia mu présent ya mutu inakuwaka namna gani, nguvu ya kuwa mu présent yako.
I met a soldier 17 years ago who in a war was in a company of 10 and they got hit with a rocket attack, and one by one they died. All nine of them died in his arms. All nine of his colleagues.
Miaka 17 iliyopita nilikutana na askari ambaye aliniambia gisi wenzake tisa walivyokufa. Walikuwa maaskari 10, kisha bombe wakawapiga bombe na neuf wakakufa, peke yake akabakia mzima.
He lost his eye from the same rocket attack. He lost his left eye.
Na kupitia hiyo roketi ambayo walipigwa, ijapokuwa kukufa, lakini jicho lake la gauche liliharibika, alikuwa linatumika tena.
He became very depressed and very sad, understandably.
Alikuwa na huzuni, alikuwa na hasira ambayo alikuwa yaona katika maisha yake.
I happened to be in his country and I was able to point to him what Harry points to you about the three principles. And he became much more happy and was able to go back to school.
Na niliwahi kutembelea nchi yake huyo askari, na huyo askari aliwahi kupona na alitamani tena kurudia kwenye masomo yake.
He and two of his friends decided to take a weekend to go to Spain for the weekend. And they came out of the airport and it was a national holiday in Spain. So the fireworks were going off in the sky.
Na tulipatana ya kwamba tuende kufanya mapumziko huko Espanya, na hiyo siku ilikuwa siku ya sikukuu huko Espanya, na walikuwa na michezo fulani walikuwa nafanya ya kuonyesha symbole ya moto wakipandisha juu hivi.
And just like with John Paul and Harry talked about, a reaction started before he even consciously was thinking about what had happened.
Na kama vile ndugu yangu Jean Paul, wale ambayo inakufikia huyu bwana, wakati tulipofika na kuona ile maonyesho ambayo ilikuwa inafanyika katika mji ambao tuliotembelea mimi na yeye,
His heart started going 160 times a minute, and his breathing got gasping, and he started to sweat all over his body.
Wakati alipoona ule moto ukamwogopesha sana, akaanza kupumua haraka haraka na akaanza kutokwa na jasho kila fasi ndani ya mwili wake.
But because he wasn't frightened by the experience, he just sat on the curb because he knew that within 5 minutes, if he stayed in stillness, he would be fine.
Lakini kwa sababu alijua kwamba ule moto ambao alikuwa anarusha huko juu, ya kwamba kuna wakati fulani unaweza kutulia, ijapokuwa alikuwa na woga, lakini alikaa kama dakika 5, akakaa kimya, akalala chini na baadaye akaamuka.
Within 5 minutes, he said to me, my heart rate was normal. It was 80. My breathing was normal, and my sweating all stopped. And I felt a deep level of calm.
Akaniambia kwamba kile kitu wakati nilikiona kiliniogopesha sana, lakini wakati nililala chini nikapumzika kidogo, nimeona ya kwamba ile woga yote imenitoka, ile yote hali ya kutoka na jasho mingi imeisha, na naona ya kwamba kwa saa hii nimerudia katika hali yangu ya usalama.
And from that deep level of calm, he said, I looked up at the fireworks and I said to my buddies, "Is this cool or what?"
Akasema wakati alikuwa tulia, akasema kwamba wakati niliona wanapiga ile bombe ya nania ya moto ambao wanafanyaga kwa madéfilé, niliogopa nikazania labda ni kitu ambao walikuwa wanapiga ya kuniua, lakini wakati nilipotulia naona ya kwamba nimerudia vizuri sasa.
And the three of them had a wonderful weekend together. Like love, wisdom, and stillness.
Na baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tushakuwa na wasiwasi, tuliendelea tena vizuri na weekend yetu ilipita vizuri sana, kwa sababu tulikuwa tumekwisha kutuliza mioyo yetu.
So here's what I'm saying, John Paul. If you can realize that going to your thinking will not help, going to stillness as best as you can without judging yourself is where the healing will occur.
Kitu napenda kusema, Jean Paul, kuweka charge ya mawazo mingi ndani yako haiwezi kusaidia, lakini kitu kinaweza kusaidia sana ni wakati ambapo unatafuta mawazo matulivu, na wakati unapotulia, na ni hapo ambapo tunaweza kupata uponyaji.
Bill, Bill, when you are When you are finished, I have something to say as well.
Okay, I'm almost there. So Harry talked about as a doctor, there's things I know that other people don't know.
Unaona jinsi niko hapa, mimi ni doctor, kuna vitu ambavyo najua watu wengine hawajui.
One of those things, John Paul, is that when we get caught up in stressful thinking, our pain tolerance can be reduced by 70%. I'll explain later.
Kitu napenda ujue, Jean Paul, wakati ambapo tunaingia katika hali ya kuwaza sana, kuko vitu fulani ambavyo vinapunguka ndani yetu.
When people are stressed, we feel pain at 30% of the input that somebody in stillness feels pain.
Wakati mtu kama iko na huzuni, iko na 30% ya maumivu ambayo inaingia ndani ya mwili wake kulikoni mtu ambaye iko na utulivu ndani yake.
I'm suggesting that the pain is a love letter from God, summoning you to the stillness of now, where the healing will occur. I'm asking you just to be open to that possibility.
Na wakati mwingine Maumivu ingine ambayo tunayopata inakuwa kama vile ni barua kutoka kwa Mungu ambayo inapenda kutufundisha kitu fulani ili tujirudilie mahali petu pa kutafuta ukimya ndani ya roho zetu.
So to finish, When you ask, what can you do? As best as you can, when those memories start, that thought thunderstorm comes, as best as you can to get into stillness, to presence, and leave those thinking alone until you feel better.
Na wakati ulipouliza swali ukasema ya kwamba naweza kufanya nini ili niepukane na zile kumbukumbu, na kitu naweza kuambia, kitu kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kujaribu kutulia. Wakati watu unaona zile kumbukumbu zinakuja, jaribu kutuliza, tulia, ile inaweza kupeleka katika njia ya uponyaji.
I'm deeply grateful to you, John Paul, because I suspect there's a lot of people that see that this applies to their painful memories too, that come on so fast sometimes. Thank you. And if you have a follow-up question after Harry says what he says, I'll be glad to hear it.
Okay.
Do you want to tell that, David?
Kweli nashukuru sana Jean Paul kwa hiyo swali lako, na labda kama una swali lingine la kuongeza, najua unaweza kuliandika au kuliuliza kwa Harry, na tutaendelea tena kujibu na kufundishana zaidi.
Ndio, asante sana.
I also have had I also have had many clients with pain.
Thank you so much. Na kweli hata na mimi nimekuwa na watu wengi ambao nimezungumza nao ambao wana maumivu kama yako vile vile.
And like what Bill is saying, the best answer is happiness.
Bill anasema ya kwamba swali la mzuri ni kutafuta furaha.
The more stress that you experience in your life, the more pain you will feel, because that is the way your body is reacting to the pain.
Namuna unapopata huzuni sana ndani yako, na ni vile vile maumivu inaongezeka zaidi na zaidi juu ya stress ambayo uko nazo.
So, like alcohol, the answer is happiness.
Kama ni mtu anasumbuliwa labda na ulevi, jibu la kweli na kuwaka kutafuta njia ya furaha.
But the pain will come back.
Lakini haijasema ya kwamba ile maumivu itaacha tu, ni lazima irudie tena.
And there is a place inside of you where when the pain comes, you roll, the thought rolls and roll, you roll with it rather than stop it.
Na sasa ndani ya mwili wa mwanadamu muna ile sehemu ambapo wakati maumivu inapokuja inaendelea inaendelea zaidi na zaidi, mtu anaanza shindwa kuizuia sasa.
And as you roll with it, when you learn to roll with it, it flows like the water and moves on.
Na wakati ile maumivu inaendelea inaendelea kila wakati, inazagaa sasa, inakuwa kama vile maji inaenea kila sehemu.
It is another trick of the mind that God gives us to deal with difficult situations.
Na mara nyingi maumivu inakuwaka ni ingine njia ambayo Mungu anatupatiaka ili tujue namna gani tunaweza kupambana au kuishi wakati ambao tuko na matatizo.
Harry hates pain.
Mimi gisi niko hapa na kwa nachukia sana kulisikia maumivu.
And I'm always glad And I'm always glad when it goes.
Sipendaki kabisa maumivu. Lakini wakati maumivu yangu inaisha na kuwaka na furaha sana.
But the answer always lies in how you deal with the pain from the inside out.
Lakini mara mingi jibu la kweli linatokea kufaso ambayo uko unagombanisha matatizo au maumivu ambayo iko ndani yako, unaigombanisha namna gani?
So there is an answer, Jean Paul.
Jean Paul, jibu linakuwaka toujours.
But I cannot tell you what it is for you.
Lakini mimi siwezi kukuonyesha kama jibu liko wapi.
But there is an answer.
Has this been helpful, John Paul?
Lakini Jibu linakuwaka.
Go ahead, Bill.
Yeah, just there is an answer. The answer is stillness. The answer is presence. The answer is peace. And it's been given. The answer has been given to all of us if we can have the courage to go to stillness, to go to the presence. Is that helpful?
Mara mingi Jibu linapatikana kwa njia ya amani, njia ya kurudia pa nafasi yako, mu presence yako, na ni hapo tunaweza kupata jibu.
And it may well be incremental. It may be a little bit at a time, John Paul. If the pain goes down by 10%, and then 2 months later it goes down another 10%, it may not disappear completely, but direction is the key.
Na kuambia ukweli, ndugu yangu Jean Paul, wakati maumivu inapunguka tuseme 10%, ujua kwamba mwezi ingine 10%, mwezi ingine itapunguka 10%, na hapo mtu iko anaenda napona kidogo kidogo.
Eh?
Okay.
Good.
So Bill, Emmanuel is going to type a question from his group because it is dark there now. They have no light. Go ahead, Emmanuel, type the question.
It needs to be unmuted.
Well, he's going to type it theoretically.
Oh, okay.
Emmanuel, what's the question?
Okay, Karibu. No, it's yeah,
I thought I will have the question after the meeting, after the session.
You'll have to type it because I can't hear your voice. You're not clear.
I was thinking to, yes, I was thinking to type it after the session because we have almost five that my clients are having.
Well, we will continue with this. Yeah, it is okay if they feel they want to leave, but we will continue for a few minutes with the other group for sure.
We have one more question.
Okay, go ahead, David.
Asante, asante, nashukuru Sana.
Jina.
Jina ni Mubawa Bulere.
I'm called Mubawa Burere.
Mubawa?
Burere.
Good luck, Bill.
Yeah. Mubabwa Mureli? No.
Burere?
Bulere.
Oh, yeah. Really close.
Bulere. B U L E, yeah.
B U L.
Bulere.
Buleri.
Yes.
Buleri? Buleri.
Bulere, yes.
Older sister called me Billy. She called my, instead of Bill, she called me Billy. So, Buleri and Billy are close.
Yeah,
We're close.
Yeah.
Unaona dada yangu mkubwa ananitaka Billy. Sasa ukiangalia Burere na Billy ni maneno ambayo yote inaanza na B. Majina yake iko karibu.
A question.
Sawa, endelea na swali yako.
Sasa baba mzee wetu, nashukuru sana kunipatia muda kuongea na kupana swali yangu.
I'm very thankful for your sharing and also allowing me to ask this question.
You're very welcome.
Mimi nimesikia mafundisho ya kwanza, nasikia mafundisho mzuri sana.
I've been following the teachings very, very well.
Ndio swali yangu ya kwanza, nashukuru sana, napiga mikono mbele yenyu, kazi mnafanya kutusukula kichwa.
First of all, I want to appreciate you because you are like someone who's washing my head with a soap.
Ni siku mingi nilikuwa najisahau, kwa maisha.
I have lived in a long time in a negative thought.
Kumbe solution iko karibu.
But by surprise, I'm seeing that there is a solution of all that happened to me.
Sasa huyu Mungu wa mbinguni mwalituumba sisi wote abariki na wabariki kutuletea hii mafundisho juu tunatoka mbali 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 sana.
For me, I see that it's a gift from God because I don't understand where did the such teachings come from.
Swali yangu ya pili ni kusema nimepata mafundisho ya kusema tulikuwa jana tunapengama hivi. Mie nilikuwa nakunywa pombe sana.
I used to drink alcohol too much in my life.
Sana sana sana.
Too much.
Sasa mie alcohol kwangu mimi kibinafsi nilikuwa siyapata mtu wa kunifasiria nielewe alcohol yani matukio yake ni nini.
And all that time, I didn't know the effect of taking too much alcohol.
Lakini hapa dokta, naongea na weye mzuri sana. Mie nimewahi kuona matukio mabaya kwa alcohol.
So to tell you the truth, doctor, I have met very bad effect of alcohol in my life.
Naonesha mie waziwazi, dokta, unione vizuri.
Let me stand and you see me.
Na kama hapa kuwa watu wenyewe wataficha siri zao za magonjwa ya alcohol, nao watasema, lakini mimi nakwambia alcohol imenigonjwesha magonjwa mabaya sana. Nafanya mwaka mzima natafuta dawa ya kupona nakosa.
I'm going to show you what alcohol did to me.
Alcohol ndio inaniletea hii.
This is alcohol.
Sasa napona kichwa, ananisaidia kwa yote,
But my head is healed.
Lakini nakosa dawa ya kutunza hii.
But only my body is still sick.
Asante.
Thank you so much for the sharing.
Is there a question?
Unaishia hapo au kuko swali lingine ulipenda kuuliza?
Swali ya kuuliza nimeshaeleza yote, ni kusema nipone.
My question was, since in my head I'm already healed, but my body is still sick, what can I do?
Okay. One of the easiest things when we find an answer that brings us more peace is that our brain often starts judging ourselves for what we did before we were touched by wisdom.
Mara mingi wakati tunapoingia katika amani yetu au kupata utulivu wa akili zetu, mara mingi cerveau yetu inaanza kutuuliza maswali mingi kuhusu mambo ambayo nilipitia hapo zamani.
Mr. Banks often said, the answer is gratitude. We can either be guilt or be grateful. He said, if you feel grateful, if you stay in gratitude for what you have seen And what you do have, that feeling of gratitude, that feeling that Harry talks about, it takes many forms: love, gratitude, happiness, peace. That feeling of gratitude, Mr. Banks said, will always carry you forward, will always carry you forward, both spiritually, psychologically, and physically. And then I'll let you do that, and then I'll translate again.
Mwalimu Banks, mwalimu wetu ambaye tufundisha, alituambia kwamba mara mingi kama jambo kama hilo linatokea, wakati mtu unaelewa kitu fulani ambacho ulikuwa hujajua, kitu kikubwa unapaswa kufanya ni kuwa na moyo wa shukrani, kwa sababu ile shukrani inasaidia mtu sana kumletea upendo na amani ndani yake.
I've seen many people in my 50 years as a doctor who came to heal in their head too late for their body, and they died within a few weeks. It was too late. You are fortunate that even though you have fluid in your body, you have given yourself a number of more days to be loving and kind in this world.
Mimi nina miaka 50 niko daktari. Nimekutana na watu wengi sana ambao walianza kupona kimwili, lakini wakabakia wagonjwa kwenye kichwa. Lakini wewe uko na bahati kubwa. Kwa sababu gani? Umeanza pona kwa kichwa, lakini ungali unasikia maumivu ya mwili.
To the degree that you can be in gratitude, and we're not going to do it 100%, but there is a difference between 20 and 20 80 and 80 20. Direction, again, is the key. If you can look to gratitude for what you have and what you've seen.
Na unapaswa jua ya kwamba kitu cha kwanza unapaswa kufanya ni kuwa na moyo wa shukurani, kwa sababu kuna utofauti kati ya 20 na 18, na wakati mtu anapata 18 ni kusema anaweza karibia kufika ku 20, na ni lazima mtu aanze kwanza na kushukuru kwa kile kenye amepata kwanza mbele.
Huh? To the degree that you find gratitude, your body will heal as much as it possibly can.
Na wakati unapoanza kuwa na moyo wa shukrani, ile shukrani inaweza kuleta hata uponyaji wa mwili ambao ungali na udhaifu ndani ya mwili wa mtu.
I'm going to now speak to even a bigger point, which addresses every one of us, every one of us, myself included.
Acha niseme juu ya nukta ingine ambayo ni kwa watu wote, jinsi tunakutana hapa, hata na mimi pia. Hii ni kwa sisi wote sasa.
I'd like you to imagine a very, very, very tall tree, taller than the trees that we know exist, but way a really tall tree.
The tallest tree in the world.
Tallest, 10 times, 100 times the tallest tree in the world.
Sasa napenda kila mtu mwakili yake uangalie mti mrefu sana kushinda miti yote ulimwenguni. Kwa mfano, uko mbele ya mti mrefu sana ambao mti unashinda miti yote ambao ushakaona maishani mwako.
And imagine that every one of us is a leaf at the top of that tree.
Sasa kumbuka ya kwamba kila mmoja wetu anakuwa kama ni lijani ambao liko juu sana ya ule muti. Kila mtu ni lijani ambao liko kule juu kwa huu muti ambao ni mrefu sana.
Now we are that formless divine energy And then the tree, that leaf is born. We are born, and when we are born, the leaf disconnects from the divine tree and it starts floating through life.
Sasa wanatupia kitu kimoja kama bomu, kisha ile majani yote inakatika, kisha inaanza kuembelea, inaanza anguka.
Every leaf eventually dies. It hits the ground. Every leaf eventually will hit the ground.
Sasa kila Lijani itakatika, inakuja kuanguka chini, inafika kwenye udongo.
The key is, are we going to enjoy the fall to the ground, every moment of it, as best as we can?
Sasa swali ni kusema ya kwamba je, tutafurahi kabisa kusema ya kwamba sehemu majani tulikuwa yulu tumeanguka, tunakatika, tunaanza anguka chini?
Because when we hit the ground, we don't stop being alive. It's just that we don't have the leaf anymore. We're back home to the spiritual, to the formless, from where we came in the first place. That's what Sydney Banks saw.
Sasa
He saw the true meaning. He said, "I saw the true meaning of God and I started to cry. I saw that it was pure love and that we're loved unconditionally and we're good. This is our second home." He said many times, "This is not our first home. This is our second home. And when we die, we go back home."
Na sasa wakati sisi majani tunaanguka chini, hatutaendelea kuishi tena. Tutafanya nini? Tutarudia kwenye ambao tulitokaka. Na hiyo ndio mfano ambao mwalimu wangu aliwahi kunifundisha, akasema ya kwamba hii sehemu tunayoishi sio makao yetu ya kwanza. Kuna makao yetu ya kwanza ambao tulikuwa tunaishi, ambao kila mwanadamu atarudiaka tu siku moja kwa makao yake ya kwanza.
I will be 84 years old soon, so I know that I'm getting closer to the ground. But if I know what I truly am, I don't live in fear of hitting the ground, of dying. I'm grateful for every moment that I have to experience joy like I have this morning with you beautiful souls, that I know that I'm really at some level not separate from.
Miezi kidogo inakuja, nitaeneza miaka 84, na kila wakati wote niko naishi, niko naona ya kwamba niko saa vile lijani ambalo limekatika kwenye muti, liko linakaribia kuanguka chini, lakini hiyo haiwezi kunitisha kitu, kwa sababu ninajua wapi ambapo ninapoelekea.
Harry, turn it over to you. Thank you so much for your question. Thank you so much. Thank you, said. So Buleria, Buleri and Billy.
Bulere, nashukuru sana kwa mazungumzo yako.
Buleria, oh, Buleri. Okay, Buleri and Billy.
Bulere, yeah.
Buleri and Billy. Yes. Was that helpful, Buleri? Was that helpful?
Je, Buleri, umenisikia kidogo ambayo nimezungumza?
Nasikia sana kwa makini.
Yes, I have understood.
Good. Yeah, good, good. The liver is incredibly regenerative. If you can stay in peace, you'd be surprised how much you might come back to health.
Na mimi najua kiungo gani ndani ya mwili yako ambao kio kinateseka, na kile kiungo ukikaa tu kimya tu kinakaa kinajiregenerate haraka sana, na najua kwamba unaweza pata amani haraka haraka sana ndani yako, lakini inadepende na amani ambayo utarudisha ndani ya kichwa chako.
Amina, amina.
Gratitude for each moment is the key. That's where the healing.
Nashukuru sana kwa huu muda kuwa pamoja na wewe.
Asante, asante.
Thank you so much.
Does Emmanuel still have a question he wanted to type out, or how do you want to do it, Harry?
It's up to Emmanuel, not Harry. You have a question, Emmanuel? Or
The question I was having, I'm not able to type while the meeting is on.
Okay, no problem. Go ahead.
But we can hear it. We can hear it. We can do it next time, or we could either way.
One quick question, and then we will call it a day.
Okay.
Yeah.
Hiyo swali moja kutoka kwa Emmanuel, kwa sababu usiku umeingia huko kwenu na huku kwetu mchana unaendelea, ili tufunge.
Go ahead, Emmanuel.
Go ahead, Emmanuel.
Yes, a quick question is, I try to live in a stillness, but people around me, they always take profit in my stillness. They take occasion to undermine me, to neglect me, to abuse me when I live in my stillness. So when I try to fight myself, to defend myself, I mean, is when I am now equal to other people. They now understand me. But when I try to humble myself, people take occasion to undermine me. Second question is how can I get advice from you when I always do good things to people? I always plant good seed to people, but what I harvest is always tears.
Emmanuel alikuwa anauliza kusema kwamba kitu gani ambayo naweza kufanya, kwa sababu mara mingi ninajaribu kufanyia watu uzuri, lakini matokeo yake wananirudishia ubaya.
I didn't hear the last. I do good things to people, but what was
Sasa naweza kufanya nini?
Those were my questions. Thank you.
Okay. Emmanuel, let me clarify the second one. I do good things, but what, and then it ended with it leads to tears. What was the, how did that, how was, can you clarify that a little bit?
I mean, briefly,
Jaribu kunieleza vizuri swali juu unasema kwamba wakati wote nafanyia watu vitu vizuri, lakini malipo yangu inakuwa machozi. Je, unaweza elewesha vizuri nini nilipenda kusema?
Briefly, I would like to say that when I do good things to people, instead of bringing back the goodness I did to them, so they bring back bad things.
Okay.
I mean, they give, yes, what I was not expecting from them until I end by having
Wakati napotenda mema kwa watu, lakini marudio yake inakuwa ubaya kwangu. Ndio nilikuwa namaanisha.
Okay. These are wonderful questions, and I'm going to give a rather short answers because of the time.
Yes, please.
But I think that this would be good to remember the next time we meet at the last Wednesday of next month.
Yes.
I would be more than happy for us to revisit this. Okay?
Ni swali nzuri sana, lakini kwa sababu ya wakati wangu umekwisha, nitakupatia jibu fupi, lakini nitapenda hilo swali ulikumbuke tena, kwa sababu mimi nakujaka mercredi moja kila mwezi.
Amazing.
Wakati nitakuja tena mwezi kesho ile mercredi, ili upate kuuliza hilo swali tena.
So I'm going to say the 2 points that I'm going to briefly on now, but they're the 2 points that I hope we talk more about the next time we meet.
Amazing.
Acha niongee kidogo kwa hizi pointi mbili, lakini najua wakati tutakutana tena mwezi kesho ile mercredi tutakwenda kuizungumza zaidi.
All right.
And I want to acknowledge the person that asked these questions, because I'm sure there are many others that had the same questions. I want to send love and acknowledgement to that person for having the courage to ask these questions.
Na vile vile ninampongeza sana mtu huyu ambaye aliuliza hili swali kwa sababu alipata courage yote ya kujitokeza kuuliza swali kama hili.
The two points that I will just answer briefly, and I'll mention the two points and then talk briefly about each of them. The first one is the only thing we have control over really is our own peace of mind. We have no control over what other people say or do, very little.
Kitu cha kwanza naweza kusema sisi tuko na nguvu ya kucontrôler tu amani ya roho zetu, lakini hatuwezi kuwa na control ya kucontrôler vitu ambavyo watu wengine wanasema au vitu ambavyo watu wengine wanaweza kufanya.
Loving unconditionally is different from loving with conditions.
Obviously.
Upendo usiokuwa na mipaka uko tofauti na upendo ambao unajitafutia faida yake mwenyewe.
And actually I have three. The third thing is whatever I give to others, I give to myself in the process. It's not that I expect. Sometimes there's a saying in the United States, "No good deed goes left unpunished."
Na wakati ambapo ninaposaidia mtu, ninasaidia mtu kwa upendo, nisaidie mtu kwa sababu tena anirudishie. Lakini huko kwetu Amerika kuna msemo unaosema ya kwamba hakuna deal yoyote ambayo inaweza fanyika pasipo faida, au njo wa Amerika wao.
So if I give with expectation of the other person being nice back to me, it may not happen depending on their level of understanding, their level of wisdom, their level of consciousness, their level of pain, psychologically, spiritually. So I'll end with this that, pardon me, sorry.
Let him translate, Bill.
Lakini kama niko nasaidia mtu kwa kuesperia kwamba na yeye atanipatia, ile sio upendo wa kweli, lakini hiyo ni mawazo yao wale ambao wanaofanya vile.
If I'm giving from a place of, I'm giving love, I have to be experiencing love as I give it. So I'm giving it to myself as I give it to others. Whatever I'm giving, I'm giving to myself.
Na wakati ninapoonyesha upendo Wangu kwa watu, ni lazima ule ukuwe upendo ambao unatoka ndani yangu, upendo ambao niko najisikia ndani yangu mwenyewe.
In order to give judgment or anger towards somebody else, I have to give it to myself as I give it to others. I can't give hatred without feeling hatred and giving it to myself first.
Na ni kama vile wakati mtu anapojawa tuseme moyo wa chuki, anachukia mtu, ni lazima ile chuki ianze kwanza ndani yake mwenyewe, aisikie.
I'll end with this. One of my teachers, early teachers, he gave this metaphor, this example. He said, if you want to stab somebody with anger, if anger is a sharp knife, the problem is the knife is inside your own belly. So you have to cut through your own belly to get to their belly. What you give to others, you have to give to yourself first.
Na huyu ulikuwa msemo ambao mwalimu wangu alionifundisha kwa miaka ya utoto. Alikuwa anasema ya kwamba wakati unapoamua kumuumiza mwenzako labda na kisu na kitu fulani, ujue kwamba huku unajiumiza peke yako, unajiumiza kwanza we mwenyewe.
If I realize I have a choice in the feeling, as Harry has talked about, I think it's a no-brainer. I'll choose giving the feeling of love rather than anything else because it really feels nice.
And it brings wisdom with it.
Kuna kitu ambayo naweza kuchagua maishani mwangu, naweza kuchagua kuwa na moyo ambao unapenda kupenda watu wengine.
Yeah. And I'll turn it back to you for the ending, Harry.
Oh, thank you.
Thank you.
Basi Harry, jaribu kumaliza mkutano wetu, nashukuru sana.
Thank you so much.
So we see how beautiful it is that we have a doctor of the physical body and an understanding of the mind and how they are connected together.
Yes.
Unaona, hii ni jambo la muhimu sana. Huyu mtu amezungumza na nyie ni mganga ambaye anatunza miili ya watu, lakini anaelewa tena vitu ambavyo vinaleta afya za akili zetu. Ni kusema vyote vinaambatana pamoja.
It is great fun for me today to hear so many talks about the body. I hardly talk about that. Did you hear that, David? Maybe not. No. Oh, okay. It is great for me, very enjoyable to hear so much talk about the body, because I hardly ever talk about that at all.
Yes.
Kwangu ni jambo la furaha sana kuona mtu ambaye anazungumza kuhusu afya ya mwili, kwa sababu mimi siyawahi kabisa kuzungumzia watu juu ya afya ya mwili.
But what I notice is the answer for the body is the same answer as the emotional problems that Emmanuel faces from outside influences in his life.
Kwa sababu mimi kitu ambacho naelewa sana, akili ikikuwa na afya njema inafanya hata vile mwili nao ukuwe na afya njema, kama vile Emmanuel alijaribu kuongea pale.
So what Bill is sharing is very practical.
Na mazungumzo ambayo Bill alikuwa anazungumza ni vitu ambavyo viko practicable maisha yetu.
Very
And he is pointing to the spiritual healing that helps the physical and mental well-being of a human being.
Hivyo vitu vinatuletea uponyaji wa akili na miili yetu vile vile.
Can I just share this from Mr. Banks?
Yeah, not yet, not yet.
Okay.
Yeah. So we see, let's see, I lost the thought.
I'm sorry.
Yeah. So we are seeing, oh, here's something good. We are seeing the interconnection between the physical, mental, and spiritual worlds. And we are also seeing the interconnection between Emmanuel's question and the two questions about the stomach and the ear. And they're all interconnected. All the questions, all the answers are interconnected. And the more you can see the wholeness of what our world is, the easier it is to die, according to Bill.
Na katika mafundisho yetu tumejifunza vitu vingi.
And the more joyful it is to live.
Tumejifunza uhusiano kati ya mwili, akili na mambo ya roho. Ukiangalia yote maswali iliulizwa hapa, kuna mtu auliza swali juu ya maumivu ndani ya sikio yake, kuna mtu aliuliza swali kwa ajili ya gonjwa ambayo iko nao, na mkiangalia na swali ambayo Emmanuel ameuliza, imeonekana ya kwamba kuko uhusiano kati ya mwili, akili na roho pamoja.
We're going to end with Bill reading a quote from Sydney Banks, but first I want to thank him for the love that he has shared.
Kwa sababu tumemaliza na Bill atakwenda kutusomea shairi fulani, lakini mbele asome, ninawashukuru sana na nasema asante sana kwa kuweza kuja katika mafundisho haya.
Thank you. Thank you. And thank you, Harry. This will just be what Harry was saying. This is what Mr. Banks says on page, well, from The Missing Link. In the illusionary world of thought, many believe the inner self is God.
and the outer self is the body.
Na nitakwenda kusoma shairi fulani ambalo liliandikwa na mwalimu wangu ambaye alikuwa anaitwa Sydney Banks. Anasema ya kwamba mili yetu kila mara inazungukwa na mawazo fulani fulani.
But I can assure you the inner self and the outer self are the same thing in a different disguise.
Lakini tunapaswa kujua ya kwamba tuna mtu wa ndani na vile vile tuna mtu wa nje, na wote wanatumika pamoja.
Your eyes must see in the singular if you want to find the truth.
Na ni lazima macho yako yakuwe wazi na yapate kuona ukweli,
The wholeness that Harry talked about.
Ili upate kuona ile yote ambayo Harry amezungumzia hapo.
When you understand this, When you understand this, you will see through the illusionary duality of life.
Na wakati unapoelewa hii, utakwenda kuona ukweli wa kila kitu katika maisha yako.
And the last quote relates to the question from a wonderful question that the lady raised with Emmanuel. The last page of Mr. Banks's book, The Missing Link, he says, "Bless those who have sinned against you, for they have lost their way."
Na hiyo ya mwisho inafuatana na swali ambayo huyu mwanamke aliuliza kwa upande wa Emmanuel na kusema ya kwamba achana wale watu ambao wanaosema ubaya kwa ajili yako, kwa sababu wanatembea katika njia ya upotovu.
The other thing that comes to mind is I think that we misinterpret that if we become still, that we will let people take advantage of us. I don't think that's true.
The opposite is true.
The opposite is true, that when I don't think anybody would say that Bill Pettit is a doormat.
Do you hear, David? Maybe he,
No, I didn't get it very well.
Maybe-
Okay. I think that if we find true stillness, we are wise and able to defend ourselves and defend others.
Na wakati tunapoishi maisha ya utulivu, utulivu unaweza kutusaidia kujidefendre wenyewe na vile vile kudefendre watu wengine pia.
And so I'll end on that. Remind me next time we meet to tell the story about the hungry fly.
Okay.
Na nitapenda siku tutakapokutana mwezi kesho unikumbushe hii historia ya inzi ambaye alikuwa na njaa. Nitaongea juu ya hiyo historia, inzi mwenye njaa,
I think you'll like this story.
Okay.
Na ninaamini mtapenda hii historia.
So Bill, say asante sana. Thank you very much.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ili anasema asante sana.
Bye-bye.
Okay, Bill.
Kwaheri.
Thank you. Thank you so much.
You're welcome. Really, really,
Thank you too.
Good.
really deep, deep and fun meeting for sure.
Good. Good. Okay.
And really, really good questions as well. Okay. Have fun.
Kwaheri.
Asante sana. Bye bye. Bye bye.
Bye.